Mheshimiwa Bunge, taarifa ya Spika. Chini ya kanuni ya 39 fasili ndogo ya pili ya kanuni ya kudumu ya Bunge ya toleo Februari 2023. Waheshimiwa Bunge, mnamo tarehe 10 Februari 2024, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango alitangaza kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, ambayo mauti ulimkuta saa 8 mchana akiwa anapatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Katika taarifa hiyo, Makamu wa Rais alieleza kuwa hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ameugua kwa muda mrefu na amekuwa akipatiwa matibabu tangu tarehe 14 Januari 2022 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam, na baadaye akapelekwa kwa matibabu zaidi nchini Afrika Kusini na kurejeshwa tena JKCI. Aidha, kutokana na msiba huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mbali ya kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, alitangaza siku 5 za maombolezo ambazo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia tarehe ya msiba, yaani tarehe 10 Februari 2024. Katika siku 5 hizo za maombolezo, taifa litaendelea na shughuli za umma na za kijamii. Hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ameitumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akiwa mbunge, amewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2013. Baadaye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa mwaka 2013 hadi mwaka 2015. Waheshimiwa Bunge, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na serikali, mwili wa hayati Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa anatarajiwa kuagwa siku ya Jumanne tarehe 13 Februari 2024 katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Aidha, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kuongoza maziko yanayotarajiwa kufanyika wilayani Monduli mkoani Arusha siku ya Jumamosi tarehe 17 Februari 2024. Waheshimiwa Bunge, kwa niaba yenu natoa pole kwa mjane Mama Regina Lowassa, watoto marehemu wakiongozwa na Mheshimiwa Frederick Edward Lowassa, mbunge Monduli, ndugu jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu. Kwa kauli hiyo, Bunge sasa limeshatoa pole rasmi kwa mfiwa na ndugu yetu marehemu Lowassa. Waheshimiwa Bunge, kwa heshima na upendo wetu, naomba sasa tusimame kwa dakika moja ili tumkumbuke na kumwombea Mwenyezi Mungu ampokee na ampumzishe kwa amani. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amin. Dr. Tulia Ackson, mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni, tukae. Katibu.